Hello mwanafamilia wa Bongo Star Media, siku ya leo imekaaje kwako? Kwangu mimi iko poa sana, na naomba nikukaribishe siku ya leo kuweza kufungua kurasa katika dunia na tuweze kufahamu historia ya filamu ya kwanza kutengenezwa duniani ama filamu ya kwanza kuweza kuigizwa. Je, kamera ya kwanza ilikuwa ni kamera gani? Ni moja kati ya maswali ambayo ukikaa chini unatizama filamu utakuwa unajiuliza sana, lakini majibu yake utakuwa hauna. Karibu sana siku ya leo, wacha nikufungulie ulimwengu huu wa media uweze kufahamu baadhi ya vitu ambavyo inawezekana haujawahi kuvifahamu kamwe katika maisha yako. Lakini naomba nikukaribishe sana, niseme nashukuru uwepo wako. Cha msingi ni wewe kutizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kupata historia na makala zangu za kila siku ambazo nitakuwa na kujuza. Karibu sana. Siku ya leo wacha tujue historia ya uandaji wa filamu ulimwenguni ilianzaje? Nani mwanzilishi? Bana we, mimi nikukaribishe, sina mengi sana ya kuzungumza, ambapo sote tunafahamu kwamba duniani kuna kila aina ya burudani na burudani hizo zimejizolea mashabiki wengi sana. Kwa mfano, muziki una mashabiki wake, mpira wa miguu una mashabiki wake, alkadhalika pia filamu ama movie pia ina mashabiki wake, na kila mmoja wapo anapenda movie ama filamu ambayo amevutiwa nayo. Sasa ukikaa chini unaweza ukajiuliza kuhusiana na historia yake mpaka sasa tulipoweza kufikia. Inawezekana mpaka sasa unapotizama filamu unaenjoy sana kile ambacho unakisikiliza ama kile ambacho unakitizama. Je, historia yake imekaaje? Kwanza kabisa sote tunafahamu kuwa chombo kikuu cha utengenezaji wa filamu ni kamera. Yaani unaweza ukawa una script, una location, una watu wa kuigiza na vitu vyote, lakini kama hauna kamera basi hauwezi kutengeneza filamu. Kwa namna hiyo huwezi kuzungumzia filamu na kuacha kamera, kwa sababu ni vitu ambavyo vinalandana sana. Kwa mantiki hiyo, utengenezaji wa filamu umechukua nafasi kubwa sana baada ya muunganiko wa fikra za watu tofauti tofauti, ambapo historia ya filamu ilianza mwishoni mwa miaka 1800 huko, na hii ni baada ya kugundulika kwa kamera jongofu, yani motion ama moving camera, na hiyo ni kutoka katika kampuni moja ya production. Kabla ya muda huo kamera zilikuwepo, sio kwamba hazikuwepo, ila zilikuwa na uwezo mdogo sana na uwezo wa kuchukua picha mgando peke yake, yani still picture. Sasa bwana mmoja anayefahamika kama Edward Muybridge mwaka 1830 hadi mwaka 1904 alikuwa ni mpiga picha maarufu sana. Alikuwa ni mpiga picha mashuhuri sana, na ukisema yeye ndiye mtu wa kwanza kabisa kuwa na idea ya filamu utakuwa pia haujakosea na utakuwa umempa heshima yake ambayo anaweza kustahili huyu mwamba. Sasa ilikuwaje mpaka tuseme kuwa yeye inawezekana pia ni moja kati ya watu waliokuwa na idea ya kuweza kushuti filamu ama kuanzishwa kwa filamu mjongeo ama filamu ambazo zinatembea? Hii ilikuwa ni katika jaribio lake la kuweza kutaka kutengeneza filamu. Mwaka 1877 mwamba huyu aliyefahamika kama Edward alifanya jaribio la kutengeneza filamu. Kumbuka kipindi hiki hakukuwa na motion camera, yani kamera ambazo zinashuti ama kamera ambazo zinachukua vitu vikiwa vina move ama vinatembea. Alitumia kamera zake mbili kumpiga picha farasi aliyekuwa anatembea na farasi mwingine alikuwa anakimbia. Alipiga picha nyingi kuanzia farasi alipokuwa ananyanyua mguu mpaka alipokuwa anakimbia. Baada ya kufanya hivyo, akaziunganisha picha hizo katika mtiririko sawa, akawa anaziunganisha kufuatia mtiririko ule ule. Kwa hiyo mtu alikuwa ana uwezo wa kutizama namna inavyoweza kuzunguka na kuweza kuona farasi anaweza kuanza kutembea taratibu mpaka kufikia hatua ya kukimbia. Mfumo huu aliupa jina linalofahamika kama Zoopraxiscope. Baada ya jaribio lake hili, wataalamu wengine wakaiboresha idea ya Edward, na ndipo bwana mmoja anayefahamika kama David Griffith akaweza kugundua kamera yenye uwezo wa kuchukua motion picture, lakini ikawa na uwezo wa kurekodi filamu yenye urefu wa dakika 1 pekee na sio zaidi ya hapo. Bana we, mwaka 1899 ikaweza kuvumbuliwa kamera yenye uwezo wa kuchukua filamu yenye urefu kiasi, lakini ilikuwa inachukua video yenye urefu kiasi bila sauti, bila kuwa na rangi na picha zake zikiwa zina kiasi cha kawaida tu, yani chess film. Kama unataka kuangalia sample, rejea katika filamu alizokuwa anaziigiza Charlie Chaplin. Ndizo filamu ambazo walikuwa wanashuti kipindi hicho na ndio mfano dhahiri wa filamu walizokuwa wakizishuti kipindi hicho.
Na filamu ya kwanza kutengenezwa ilikuwa ni filamu inayoitwa Story ya Kweli kuhusu uvamizi kwenye treni na ikapewa jina la Great Train Robbery, ambapo filamu ya kwanza yenye urefu iliweza kutengenezwa mwaka 1906 huko nchini Austria na ikapewa jina la linalofahamika kama The Nickelodeon. Kuanzia miaka 1920 teknolojia mpya ya filamu ikaweza kuvumbuliwa na ikaweza kushika chati sana, hasa katika utengenezaji wa filamu, ukiwemo kwa kutumia taa sehemu za giza na kutumia rangi sehemu ambazo kuna rangi hafifu, pamoja na kumuvu kamera. Sasa baada ya hapo ndipo Wamarekani wakaanzisha Hollywood chini ya muasisi Griffith, kisha teknolojia nyingine zikaweza kuvumbuliwa na hadi leo tuna enjoy tukiweza kutizama filamu na mambo mengi yameweza kuvumbuliwa. Kuna kamera nyingi sana, kuna drones, kuna gimbals na vifaa vingine vingi ambavyo kipindi hicho kiukweli havikuwepo. Na huo kidogo tu ndo mwanzo na asili ya uanzilishi wa kuigiza filamu na uanzilishi wa kuvumbuliwa kwa kamera mpya kutoka toleo moja kwenda katika toleo lingine. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Hapa ndipo chimbo pa maarifa. Inawezekana kuna mengi sana unatamani kuyafahamu, lakini haufahamu wapi ambapo utayafahamu. Karibu sana, hapa ndipo nyumbani kwa burudani, hapa ndipo nyumbani kwa makala. Makala zote ambazo unazifahamu zisechi kwetu utazipata. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku njema iwe nawe. Naomba nikukaribishe tena hapo kesho, utakutana na makala zingine nzuri sana, nzuri zenye kuvutia. Bye bye.